Yeah.
Chege, mambo vipi mzee?
Popo naje?
Fresh kabisa. Naona ngoma nyingine tena.
Mhm.
Hii ni ngoma ya nne sasa hivi unatoa kama solo project, solo artist.
Mm.
Muda mrefu watu hawajasikia pia radha za Chege na Temba. Ile ilikuwa ni project ya muda au bado ipo lakini watu bado hawajamisi radha za Chege na Temba?
Mm. Sasa tunakuwaga tunafanya hivi kutokana na soko linavyokwenda.
Mm.
Na raia wakianza kuulizia vitu kama hivyo tunajua sasa wanataka.
Mm.
Na siku zote kitu ambacho kinapelekwa kwenye jamii ni kile ambacho watu wanakitamani.
Okay.
Yeah, kwa hiyo watu wanavyoendelea kuiomba Chege na Temba kwetu sisi ni kibiashara, inakuwa biashara inazidi kukua.
Mm. Okay.
Yeah, kwa hiyo kila sehemu ambayo naenda kufanya interview lazima niulize swali kama hilo.
Mm.
Kwa mimi na kwa uzoefu wangu wa kufanya hii kazi kwa muda mrefu, naona kwamba sasa ndo muda muafaka umefikia wa kuandaa kazi ya Chege na Temba kuipeleka tena sokoni.
Mm. Of course, ni muda mrefu sana.
Yeah.
Mm.
Mhm.
Okay. Sasa hivi tumeona kelele za chura.
Yeah.
Hii kelele za chura ikoje? Pia nimeona kuna ushirikiano wa watu wengi sana kuifanya. Kwa nini imeamua kuwa hivi?
Yeah. Kelele za Chura ni ngoma ya mapenzi kwanza. Kelele za Chura kama Kelele za Chura ni ngoma inayozungumzia mapenzi ya watu wawili ambao wanapendana, lakini kuna stori zingine zinakuwa zinatoka kwa watu wa pembeni.
Mm. Mm.
Lakini kutokana na kupendana kwa mimi na yule ninayependana naye, tunakuwa tunaongea sisi kama sisi kwamba tusisikilize maneno ya watu wa pembeni, tuendelee na mapenzi yetu.
Okay.
Na kuhusu kuweka maproducer wengi au watu wengi kushiriki katika ngoma, ni kutafuta uzuri wa kitu au ubora na utofauti kutokana na kazi ulizofanya mwanzo na zile zinazokuja.
Mm.
Mimi ngoma sikuwa nimeplan kuifanya. Mimi nilienda studio kufanya ngoma nyingine kabisa.
Mm.
Inaitwa nini ile? Nimesahau jina kidogo kwa sababu ngoma nazo tumefanya nyingi. Kila Kukicha inaitwa.
Ulikuwa umeenda kufanya kama yako binafsi au ulikuwa umeshirikisha?
Yangu mimi binafsi nilikuwa nimemshirikisha Nandy huyo huyo.
Na studio ya kwanza ilikuwa ni kwa Jobanjo.
Ile ile kwa Jobanjo. Yeah, nimefanya hiyo Kila Kukicha featuring Nandy.
Mm.
Lakini unajua unapofanya ngoma lazima usikilizishe watu, wana maoni yao. Nikapewa maoni bana, ngoma beat yake nzuri, melody nzuri, maneno mazuri, lakini mtindo wake wa hii beat umekaa labda ki Nigeria. Nimeambiwa ki Nigeria, kwa nini usifanye ngoma yenye mtindo wa kinyumbani kidogo? Nikasema sio kitu kibaya. Nikarudi studio tukarekodi tena, kwa sababu feelings zangu zilikuwa zimelemea kufanya na Nandy. Nikarudia tena kufanya na Nandy, tukatengeneza Kelele za Chura. Na hiyo Kelele za Chura pia sio kwamba nilikuta beat nikaanza kuimba tu, nimekuta beat na melody kaweka Jobanjo tayari.
Okay.
Na beat katengeneza Jobanjo tayari.
Kwa hiyo ulichokifanya pale uliandika tu.
Niliandika juu ya melody.
Ah, okay.
Yeah, na melody ambazo nimeandikia ni melody zangu mimi. Melody za Nandy amekuja Hamadai kamwandikia Nandy, Nandy kaimba.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ngoma ya kwanza ambayo unasema ulienda kufanya na Nandy, ambayo ukasema haijatoka kwa sababu ya hiyo midundo na vitu kama hivyo, ina maana hatutoisikia tena
Mhm. Inaweza ikasikika kwenye album maybe. Album inatoka soon.
ya Chege kama Chege ambayo itakwenda kwa jina gani?
Yeah. Sweet Sweet.
Okay.
Yeah.
Aha.
Yeah, producers ambao wameshiriki mule ndani ni watatu.
Mm.
Na mpiga gita mmoja ambaye alikuja na washikaji zake wawili. Kuna Jobanjo ambaye alianza beat yote, kaja Dunga kapiga mananda mule, then mastering kafanya Liza wa WCB.
Mm. Mm. Kwa Laza akafanya mastering tayari.
Yeah.
Okay.
Yeah. Alafu kuna Mr. Mauji kaja kupiga rhythm kutoka TMK, mkubwa na wanaye, sio bwana.
Mm. Kutoka TMK. Eh, eh.
Hatari. Kwa hiyo kuna watu wengi wameshiriki, kuna Chege, kuna Nandy, kuna Dunga, kuna Jobanjo, kuna Liza, kuna Hamadai, kuna Nandy.
Okay.
Yeah.
Nandy, ukizungumzia Nandy ni msanii ambaye amepata nafasi muda mfupi baada ya shosho za Fiesta zile.
Mm.
Na wewe umemwamini na kuanza kufanya naye kazi. Unadhani ni kuna kitu gani umekiona kwake?
Mimi Nandy sijamwamini kutokana na ngoma zake, na ingekuwa ni kutokana na ngoma alizotoa, kwa sababu ametoa ngoma lakini hajavuma.
Mm.
Nandy alikuwa hajavuma bado.
Yeah.
Lakini mimi niligundua kwamba Nandy anakuja kuwa star before hajaanza kutoa ngoma. Niliona kwenye shindano moja ya Nigeria, sijui inaitwa nini, majaji walikuwa kina Yemi Alade.
Yeah, ile ilikuwa ni nani mashindano fulani ya simu ya nani.
Techno.
Yeah.
Yeah. Nandy alikuwa nafikiri mshindi wa pili kama sikusahau, yeah. Aliimba vizuri sana. Alafu mimi nilikuwa nafikiria huyu kama mimi naimba naye naweza nikafanya naye kitu kizuri.
Okay.
Ndio maana nimefanya naye ngoma ya kwanza ikaonekana beat imekaa kinje zaidi. Ngoma ya pili nikarudia naye tena huyo huyo, kitu ambacho nisingeweza kukifanya.
Okay.
Yeah, lakini nilikuwa naamini ana uwezo wa kuimba, anaweza kufanya vizuri, ana image nzuri, ana kila kitu, yani ni star, anakuja kuwa star mkubwa Nandy.
Na Wakati ambapo unafanya naye kazi studio, kulikuwa na usumbufu wowote au ni mtu ambaye ana
Hana usumbufu. Ni mtu ambaye anadaka kile anachopewa muda huo huo na anakifanya perfect.
Okay.
Yeah, ni msanii mzuri Nandy sana sana.
Chupa vipi? Tunaenda South au tunachapa?
Chupa nafanyia hapa hapa. Kila kitu nafanya hapa.
Tayari ushafanya au uko kwenye process?
Nafanya soon, lakini nafikiri hatuna hata wiki moja na nusu itakuwa imetoka video.
Director nani ambaye unatarajia kushoot naye?
Director ni kutoka Wanene Studios pale.
Unene.
Yeah.
Kwa ushaanza mazungumzo ya kwa ajili ya video.
Kila kitu hadi advance washachukua.
Okay.
Yeah.
Tuone kitu gani cha unatarajia kutoa kitu gani cha utofauti kwenye video?
Kwenye video siwezi kusema natoa nini, lakini video yenyewe inatakiwa watu wasubiri story wameandika watu wengi.
Story anaandika nani? Story ni wewe au wewe?
Maskani hii uliofika hapa watu wote wameandika story. Kuna Hilda kaandika story 50%. Kila mtu kachangia idea zake, kila mtu kachangia idea zake, story imekamilika, tunasubiri kushoot tu.
Okay.
Yeah.
Chochote ambacho unaweza kusema sasa hivi kwa mashabiki zako?
Mi nafikiri watu wasubiri video, alafu ngoma ya Kelele za Chura ipo kila sehemu, Mkito, Twitter, Facebook, si wapi. Yaani ukipekua pekua kote unaikuta yani. Kwa hiyo watu waende waisikilize, wasubiri video inakuja Kelele za Chura. Hatari na sikosei.
Linki kwa bio.
Mchezo nimeuzoea na uko kwenye damu. Link iko kwenye bio yangu. Chegechigunda. Au sio?
Linki kwenye bio.
Yeah, hatukosei, hatuharibu.
Haina noma.
Babu kubwa.